Jicho la Nyumbani.
Tutafunga maana Gisporo ni mtu wetu sana tu na tunamdai kivo, tutamfunga tu mapema sana, kwa dakika zote zile tutamfunga kwa dakika zote zile.
Abedi TV.
Hello, mambo ndugu mtazamaji wa Abedi TV bana eh. Leo nipo uwanjani wa Zone 14, kuna mechi ya Bilombe na Disporo ya na nina shabiki wa Bilombe hapa anaitwa Ibra ya kaka, mambo?
Poa.
Kama kawa.
Kama kawa kabisa.
Kwa hiyo unaweza tuambiaje kuhusu mechi ya leo? Unaona ushindi ni lazima?
Leo kuhusu mechi ya leo ni ushindi ni lazima bana. Ushindi ni lazima na tutashinda. Ushindi ni lazima kwetu.
Ni ajabu kuona timu ya Bilombe iangushwe, yani timu kubwa kama Bilombe iangushwe na Disporo. Ni vitu vya ajabu sana. Kwa hiyo unaweza tuambia ajabu?
Sio vya ajabu, maana sisi ni timu na Gisporo ni timu na tunacheza sisi wote ni vijana, sio wanawake kwa wanawake wala vipi, wala sio wanawake kwa wanaume, hamna. Na ingekuwa wanawake kwa wanaume labda, ila sisi leo ushindi ni lazima, kwa maana tunajaminia sisi kama timu ya Zayashi Bilombe tutafunga, maana Gisporo ni mtu wetu sana tu na tunamdai kivo, tutamfunga tu mapema sana, kwa dakika zote zile tutamfunga, kwa dakika zote zile sisi watu wa Zayashi Bilombe tutamfunga.
Yeah. Kabisa una uhakika kabisa mtafunga nani? Disporo
Mapema. Mimi nakwambia kwa dakika zozote zile, ziwe 60 ziwe 120, sisi tuwafunga tu.
Aise, kwa hiyo unaweza kuambiaje mashabiki ambao wanakutazama, unaweza kuambiaje kuhusu mechi ya leo?
Mechi ya leo ni mechi kubwa, ni mechi nzuri na ni mechi ambayo tulikaa sana sisi na watu wa Ghetto Boys, hatujawahi kukutana kabisa, ila kwa sisi leo Bilombe tena ushindi ni lazima tutachukua, maana Ghetto Boys hawajawahi kutufunga hata kwenye mechi moja ya wala kutoka sare vipi, ama leo hivi leo ni kupigwa, nikikupiga wewe umeenda kwenu, na leo tutampiga tena kama kawaida yetu. Yaani mashabiki wa Bilombe waamini kwamba sisi leo Bilombe tutampiga na tuna ushindi mkali sana ya.
Ya vizuri sana ya wandugu watazamaji wa Abedi TV, leo ni lazima ushindi upatikane kwa Bilombe.
Abedi TV, jicho la nyumbani.